Upanga jijini Dar es Salaam ni eneo la pilikapilika kutokana na baadhi ya ofisi kuwa katika maeneo haya. Wengi huhitaji huduma ya chakula cha haraka ama fast food ili wawahi katika majukumu yao ya kila siku. Katikati ya hali hii, James Simon anapata fursa ya biashara. Anatoa huduma ya chakula ikiwa ni pamoja na mlo maarufu wa chipsi. Amefanya kazi hii kwa miaka 5 sasa, na katika muda wote huo ameshuhudia mengi kuhusu ulaji na mtindo wa maisha.
Kwa upande wa chipsi, yani ukifuliza kula chipsi, kama ulikuwa mwembamba unanenepa.
Ingawa asili yake bado ni changamoto, lakini bado chipsi ni chakula maarufu hapa nchini. Wakati mwingine wageni hufika Tanzania na kutambua uwepo wa chakula hiki. Na James Simon anauza mlo huu maarufu kila mahali hapa nchini.
Wateja wangu hapa naowahudumia ni wa rika lote, watoto, watu wazima, vijana. Sababu ni chakula. Lakini hususan ukizungumzia kwa upande kama shawarma, wateja wa shawarma sana ni wenzetu hawa Wahindi. Wa chips wanaopenda ni aina yote. Mwanzo ilikuwa inavumika kwamba labda chips za wadada, lakini hapana, chips hata wakaka au baba. Sasa unakuta labda jioni mtu anakuja kula chips anaenda kulala.
Taasisi ya Chakula na Lishe ndiyo yenye dhamana ya swala la lishe hapa nchini Tanzania. Elizabeth Limo ni mtafiti kutoka taasisi hiyo ambaye anasema wanatambua uwepo wa tatizo hili hapa nchini Tanzania.
Hapa Tanzania kama nchi nyingine za jangwa la Sahara tumekuwa na haya matatizo ya utapiamlo. Na utapiamlo tulionao ni wa aina mbili, ule utapiamlo ambao unasababisha na lishe duni, kwa Kiingereza tunasema undernutrition, na utapiamlo mwingine ambao sasa hivi unakuja ambao ni utapiamlo unaosababisha na lishe iliyozidi. Huko nyuma unakuta serikali yetu ilikuwa imeweka nguvu kubwa kupambana na utapiamlo unaosababishwa na lishe duni. Kwa mfano ule udumavu, uzito pungufu pamoja na ukondefu. Lakini sasa hivi jinsi tunavyozidi kwenda na maendeleo yanavyokuja, unakuta sasa tunahama, tunakuwa na ule bado hatujamaliza, lakini tena tumepata changamoto ya kuwa na huu utapiamlo ambao unasababisha na lishe iliyozidi, unene pamoja na uzito uliozidi. Lakini pia kuna changamoto nyingine tena ya utapiamlo ambayo ni upungufu wa madini na vitamini, kwa Kiingereza tunasema micronutrient deficiency. Sasa unakuta kama nchi yetu imeingia kwenye aina zote tatu za utapiamlo.
Naam, Elizabeth. Je, ni kweli tatizo la utapiamlo lipo? Lakini ni aina gani ya watu wanaokumbwa na tatizo hili?
Huko nyuma ilikuwa ni lishe duni na hasa tulikuwa tunaangalia kwa watoto wanapata utapiamlo, lakini sasa imekuja hata watu wazima wanapata, lakini sasa inawezekana na hii lishe iliyozidi. Kama mtu hataangalia mimi ninafanya kazi gani, ninahitaji kula kwa kiasi gani, anaweza akapata shida ya kuongezeka uzito, kuwa na uzito uliozidi, na hatimaye kama hautaurekebisha unaendelea mpaka kuna unene, na Kiingereza tunasema obesity. Kwa hiyo mtu asipozingatia hayo anaweza akajishikia kwamba amepata obesity. Na akishapata obesity au uzito uliozidi, hapa unajiweka mwenyewe kwenye hatari ya kupata yale magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza kwa mfano magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya shinikizo la damu na baadhi ya kansa ambazo zinatokana na chakula.
Gaddafi Rajab ni mkazi wa Mabibo jijini Dar es Salaam, lakini anafanya shughuli zake za kujipatia kipato katika eneo la Upanga.
Mlo ambao una nafasi kwa binadamu ili kula kutokana kuna mambo mengi sana katika
Lakini je, ana mtazamo gani juu ya swala la mlo?
Kuna mambo mengi sana katika hilo. Labda maisha. Yani mtu kupata kile chakula ambacho anatakiwa kipate, kwa nafasi ya kwanza maisha, nafasi ya pili chakula chenyewe nacho kupatikana kwake sio rahisi kutokana na mazingira yamebadilika mno. Yako tofauti sana, tofauti na zamani. Ambao vitu vya zamani ulikuwa unavikuta sasa hivi havipo. Huwezi kukuta kiazi ambacho ulikuwa unakula muda wa miaka 15 iliyopita au 20 ukakipata sasa hivi hakipo. Kufuatilia lishe ili kufikia lengo ni ngumu mno, huwezi, sio jambo rahisi. Sijui kama kuna wataalamu hao wa lishe wakajua mabadiliko ya chakula kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa muda, yani kwa mwaka, kwa miaka kadhaa. Naona kufuatilia hivyo hakuna. Labda kwa sisi tu tunaotumia milo ndio tunaona badiliko hilo. Kuna mambo mengi sana. Yani kuna mambo mengi, sio tu uwezo wa kula, hata kupika kwenyewe sidhani.
Kama kuna mtu anazingatia kwamba ukipika hivi inakuwa hivi, nayo hamna.
Gaddafi pamoja na mtazamo wake, lakini pia ana mfumo wake wa mlo.
Mimi nazingatia mlo wangu, lakini sio kama nafikia lengo. Kwa sababu kuna mambo mengi katika ile, kuna uwezo na nini, sifikii lengo. Ila natafuta kile ambacho nataka nipate kulingana na nafasi yangu, bado inashindikana vile vile. Yani nakula tu kwa sababu tena napata tabu sana katika aina mlo. Kama sasa hivi nimebeba ugali, naenda kula sehemu nyingine kutokana na mboga. Zile mboga sizielewi, siziwezi. Maana najua testa ndio ladha. Ile testa ile ndio nini, ladha ndio virutubisho. Sasa unakuta vile vyote hamna kutokana na jinsi ilivyotengenezwa na ilivyo, unakuta hamna. Yaani kuna mambo mengi kwa kweli, kama kuna wataalamu wa chakula afu kutokana na muda wangekuwa nasema hamna kabisa chakula.
Haya ni mawazo ya Gaddafi. Kwa upande wa mtafiti kutoka taasisi ya chakula na lishe, pamoja na utangulizi aliyoutoa juu ya tatizo hili, hapa anaeleza sababu za kula chakula.
Kwa nini tunakula chakula? Ni kwa ajili ya kuupa nguvu mwili, kujenga mwili, kulinda mwili na kusaidia zile seli za mwili ambazo zimechakaa ziweze zikatengenezwa mpya. Kwa hiyo sasa, ili chakula kiwe na manufaa kwa yule mlaji, kwanza tunaomba ale mlo ulio kamili. Mlo ulio kamili una virutubishi vyote vinavyohitajika na mwili kwa ajili ya kujenga mwili, kutia nguvu mwili, kulinda mwili na kuweza mwili kufanya mfumo wa mwili uweze kufanya vizuri. Ili pia mlo uwe na manufaa, tunazingatia kipengele cha muda. Wewe unakula muda, unakulaje? Tunasema ndio ni milo mitatu kwa siku, tunashauri hivyo kitaalam, lakini mlo wako wa mwisho, ndugu msikilizaji, mtazamaji, unakula saa ngapi? Hiyo inaweza ikachangia pia kile unachokula kikakuletea madhara. Kwa mfano, mtu unatarajia kwenda kulala saa 3 usiku, basi tunashauri ule mlo wako wa mwisho uwe angalau saa 1. Hii ni kwamba tunaupe muda kile chakula ulichotumia kiweze kikaunguzwa na mwili kabla hujaenda kulala. Ile kwamba nimemaliza kulala hapo hapo ninaoga na kulala haishauriwi, kwa sababu hujaruhusu au hujaipa muda kile chakula ulicho kitumike kabla wewe kulala. Kwa hiyo unaenda kulala kinakaa vile vile, umeng'enyo utaendelea, alafu yote kwa sababu mwili haujashughulishwa, wote itaenda kuhifadhiwa mwilini, na kama ndo mazoea yako utakuwa ni yanaenda kuhifadhiwa mpaka kuwekwa akiba katika mwili yetu, ambao sisi hatutaki akiba iwe nyingi, inapelekea kuongezeka kwa uzito na hatimaye unene.
Ni kweli Elizabeth, hii ni elimu tosha. Gaddafi Rajabu anatambua uwepo wa tatizo hili, lakini je, wakati akipata chakula anazingatia nini?
Kufuatilia lishe ili kufikia lengo ni ngumu mno, huwezi sio jambo rahisi. Sijui kama kuna wataalamu hao wa lishe wakajua mabadiliko ya chakula kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa muda, yani kwa mwaka, kwa miaka kadhaa. Naona kufuatilia hivyo hakuna. Labda kwa sisi tu tunaotumia milo ndio tunaona badiliko hilo. Kuna mambo mengi sana. Yani kuna mambo mengi, sio tu uwezo wa kula, hata kupika kwenyewe sidhani kama kuna mtu anazingatia kwamba ukipika hivi inakuwa hivi. Kwa sababu unachukua ugali kidogo unafaa kwa pale nikonunua, lakini vitu vingine hamna, havifai, yani haviko sawa sawa.
Husna ni mama wa familia na ni mkazi wa eneo la Upanga. Kama wengine, naye ana mfumo na mpangilio wa chakula nyumbani kwake.
Mimi asubuhi nikiamka napendelea ninywe maji ya vuguvugu kama nusu lita. Nakaa mpaka saa 2, saa 3 napendelea nile breakfast. Breakfast kama vile matunda ni vizuri kwa mwili wako, kama ndizi, umepata papai, unaweza ukaongezea mkate. Kwa hiyo kwa muono wangu mie naona imenisaidia sana.
Ni dhahiri kuwa jamii inahitaji elimu juu ya lishe bora. Elizabeth Limo anaeleza juu ya mkusanyiko wa mlo bora wa chakula.
Ulaji ulio bora ni ile kula mlo mchanganyiko kwa uwiano sahihi, kwamba ule kwa kiasi kinachohitajika na mwili wako. Tunajua ninaongea na watu wa makundi mbalimbali, kuna watoto, kuna vijana, kuna watu wazima, kuna wazee. Kwa hiyo tule kwa kiasi au uwiano ulio sahihi ili kuweza kukidhi mahitaji ya mwili. Tunajua kwamba mahitaji ya mwili yanatofautiana kutokana na umri, kwamba kuna hawa watoto ambao chini ya miaka 5 wanakuwa, kuna wale watoto wa shule, umri wa kwenda shule pia wanakuwa. Kwa hiyo mahitaji yao wanahitaji Mkubwa kwa ajili ya uhitaji kwa kipindi kile. Lakini pia mtoto anapozidi kukua anaingia kwenye ile kundi lingine la vijana balehe. Kwa Kiingereza tunasema adolescent. Hao pia wako kwenye ile nasema hatua ya pili ya ukuaji. Nayo inahitaji na mahitaji nayo muhimu sana, kwa sababu pale mtu anaende, kuna wanaume wanabalehe na wanawake wanaingia kwenye ile hatua ya kupevuka na tunasema kuvunja ungo. Kwa hiyo pale mahitaji yao pia yanaongezeka. Pia kuna wao watu wazima, kundi hili la kawaida tu watu wazima, lakini pia hatimaye tunakuwa unaingia kwenye kundi lingine la uzee, pia kuna mahitaji yake.
Pamoja na kuwa na viwango tofauti vya kula kwa kila rika, ni kiwango gani hasa cha kuzingatia kwa kila rika?
Kwenye lile kundi la kwanza ambalo ni la nafaka na vyakula vya mizizi pamoja na ndizi za kupika, tunasema unaweza ukakunja, hiki ni kipimo kimoja, na sisi tunasema vipimo 3 hadi 5 kwa siku nzima. Kwa hiyo kwenye sahani yako unaweza ukakadiria tu hivi kwa katika mlo. Lakini kwenye lile kundi lingine tena ambalo ni kundi ambalo ni vile vyakula vya jamii ya kunde pamoja na asili ya wanyama, tunashauri pia iwe ni kiganja. Unaweza ukatumia kiganja, hii tunakadiria tu, ni vipimo zaidi ya hivi kwa siku, lakini unaweza ukakadiria tu kwa kiganja chako hichi, basi ukajua pale ninaweza nikawa nimekula kutoka kwenye kundi ile imetosha.
Ajira ya Simon James pamoja na umaarufu wake, maandalizi nayo hayachukui muda mrefu. Ina muunganiko na kitu zaidi ya kimoja.
Kama hivyo viazi, mafuta, hapa natumia gesi, huku ni kuku ya ambayo ni inafahamika kama shawarma. Kachukuliwa ile steki, sawa, ikaungwa, kuna viungo maalum ya. Kwa hivyo viungo tengeneza, naweka hapa. Kuna chapati aina kama ya mikate hivi, batanani inaitwa. Ya. Takata nyama, kuna salad yake. Nachanganya humo, naweka nyama, viazi kidogo na nyama ya kutosha, namfungia mteja. Hapo iko tayari kwa kuliwa.
Ni kweli maandalizi ya biashara ya Simon hayachukui muda, lakini Husna Yahya ana mtazamo tofauti juu ya chakula hicho.
Kula chipsi naona ni asilimia kubwa watu hasa wanaoishi hapa mjini. Chipsi anaona ni kitu cha haraka tuseme, lakini tusipendelee vitu vya haraka, vina uharaka wake vile vile. Uharaka wake uko wapi? Kwenye mafuta. Kile kile kitu kimoja kinakaangwa na mafuta yale yale. Shaona? Kwa hiyo chipsi kama chipsi hasa za barabarani sio nzuri, labda utengeneze mwenyewe.
Ni mtazamo wa Husna Yahya. Utapiamlo ni tatizo hapa nchini, na Elizabeth anaeleza nini kifanyike kukabiliana na tatizo hili.
Kwa wale watu ambao hawapendi kuongezeka uzito, mafuta tutumie kwa kiasi, na lile kundi ambalo linaleta vyakula vya nafaka pamoja na mizizi tunasema tutumie pia kwa kiasi. Lakini pia tunahamasisha kipengele cha tatu, kula hivi vyakula vyenye makapimlo kwa wingi. Makapimlo yanapatikana kwenye vyakula visivyokobolewa. Kwa mfano, unga wa dona, ule mchele ambao haujakobolewa, pia kwenye matunda yote pamoja na mboga mboga ina ile nyuzi nyuzi ambazo zinasaidia kwenye umeng'enyaji wa chakula na ufyonzaji wa chakula. Ndio maana tunasema tutumie vyakula visivyokobolewa, kwa sababu kama hakijakobolewa yale makapimlo yanakuwa yamo kule. Kwa hiyo hata ufyonzaji wa kile chakula kinaenda taratibu kutokana na yale makapimlo ambayo yanasaidia chakula ufyonzaji wa ile wanga usiende kwa haraka.
Mtafiti huyu hakuishia hapo, anaongezea swala la utaratibu wa kufanya mazoezi.
Aina ya mazoezi ambayo utatakiwa kufanya itahitaji umuhusishe pia na daktari ambaye unapata matibabu kutoka kwake, akushauri vizuri ili yale mazoezi yasije yakaingiliana na matibabu yako. Lakini kama wewe mtu hauumwi, unahitajika ufanye mazoezi kila siku. Hii inasaidia kwa ajili ya kufanya kushughulisha mwili, kile chakula ambacho umekila basi kiweze kikaunguzwa na mwili.
Kwa hakika tatizo hili ni kubwa hapa nchini. Wakati umefika sasa kuhakikisha tatizo hili linatokomezwa katika jamii inayotuzunguka.